Vipi mama, mbona napiga tu simu ya mkweo inaita wala haipokelewi, yupo wapi?
Kwa hiyo uliniweka mimi kuwa mlinzi wa huyo malaya wako mpaka uniulize maswali hayo?
Mama, mbona unachezea simu ya mkweo halafu nakuuliza maswali unanijibu mbovu? Mama, sina kuuliza, mbona unijibu?
Hebu nitokee hapa na wewe. Mimi nataka nijipige picha hapa nirushe huko Facebook.
Hiyo Facebook ni ya nani unayotaka kujiposti?
Kwani hii simu unamuona nayo nani hapa aliyeishika?
Vipi kipenzi changu, huyu mama akakupiga?
Jamani, mama kachukua simu yangu kinguvu, alafu kanipiga na kofi. Yaani hadi saizi kichwa kinaniuma.
Ebu ngoja niende. Mama, kwa nini umempiga mchumba wangu? Mama, umekuja daku ili kuniulia mchumba wangu? Kwa nini lakini?
Ha, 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 ha. Ah, jamani, hata bado sijaweza kujiposti huku FB. Jamani, Facebook yenyewe inanishinda. Hebu acha nije tena huko huko chumbani kwako unifundishe vizuri. Ha, ha.
Mama, sina kuuliza wewe. Hebu rudisha hiyo simu ya mchumba wangu. Nimemnunulia shilingi 300,000 kwa upendo. Hata mimi mwenyewe sina kama hiyo.
Hebu ngoja niinuke kwanza.
Hey, mama yangu, mbona nasikia sauti huko sebleni kama vile kuna mtu ameanguka. Hebu ngoja niende. Uwe, jamani, mchumba wangu.
Utakuja kufa kizembe wewe Bernard. Pumbavu. Sasa ona, nakupiga tu kidogo tayari ameangukia jaba la maji hapo. Ndio ameanguka hapo, limekaa kimya lione. Haya, muangalie mchumba wako huko, mimi naondoka zangu hapa nje. Haya, nini na nyie umbea tu? Masikio yamewasimama kama punda kutafuta umbea tu, nyoko nyie. Mnakaa mnasikiliza nini hapa mlangoni? Pumbavu.
Jamani, hili limama lina roho mbaya. Unoko wake, roho mbaya yake, sijui limempiga mkwe wake huko ndani, kisa anadai simu yake.
Pole. Pole jamani, mchumba wangu. Jamani, mchumba wangu, mama yako ni mkorofi sana. Da. Ona umeumia sehemu za shingoni na mkono wako wa kulia. Pole sana.
Hodi shoga yangu. Habari vipi?
Ah, safi tu. Mambo vipi shoga yangu?
Salama shoga yangu mama Tausi. Vipi kule bado hujaposti kitu kule Facebook?
Mi nipo tu hapa. Nilikuwa naangalia angalia simu yangu hapa, lakini nimeingia kwenye Facebook. Naangalia kwenye akaunti yako sioni kitu. Ina maana hujatuma kitu chochote zaidi ya ile picha niliyokutumia mimi jana, nimekupostia kwenye Facebook yako. Ndio hiyo tu iliyopo saizi.
We acha tu shoga yangu. Yaani simu imenitoa ushamba hii. Basi tu.
Ai. Asa hiyo simu imekutoa ushamba kivipi tena shoga yangu? Mbona jana nimekufundisha sana na wewe?
Yaani sijui hata nianzie wapi shoga yangu. Kujiposti shoga yangu ndo shida. Picha nimejipiga vizuri tu, ila kuiposti ndo nimeshindwa.
Halafu picha za kuposti humu nazo sio za kuposti tu ili mradi shoga yangu. Zinatakiwa ziwe na ubora. Sio umetoka kuamka tu usingizini, unajipiga picha, unaiposti sura imekunjamana hiyo utasema unajisaidia haja kubwa. Nishakuunga na marafiki na mashoga zetu kibao tu hapa mtaani. Hivyo wakiona umeposti picha yako ya ovyo ovyo watakucheka, nikwambie hivyo.
Ha ha ha.
Sasa wewe ndio wa kunielekeza shoga yangu. Mimi mshamba wa bushi, najua nini jamani?
Sawa. Sasa leo inatakiwa umuombe mtoto wako pesa. Kesho nikupeleke saluni ukasukwe hizo nywele vizuri, upigwe na makeup ya nguvu, sura yako ipendeze, ndipo ujiposti sasa. Unaweza shangaa kesho hiyo hiyo umelinasa danga la kizungu ukaruka nalo Ulaya mwenzangu.
Haha, Mama Tausi shoga yangu, hebu acha utani bwana. Mimi mwanamke wa kijijini na mvuto wa kumnasa huyo mzungu mimi? Nina mvuto gani jamani?
Ai, kwani wanawake wa kijijini na mjini wana tofauti gani? Kwa taarifa yako wewe ni mrembo, sema ujijui tu.
Mi ndio maana nafurahi. Asante sana shoga yangu Mama Tausi. Naamini nikiwa na wewe shoga yangu, karibu nitajifunza mambo mazuri mengi tu sana kutoka kwako. Sasa nimwambie mwanangu anipe kiasi gani cha pesa kwa ajili ya huko saluni.
Aha, sasa mwambie akupe shilingi 50,000 tu inatosha. Nitakupeleka saluni shoga yangu. He, saluni moja iko Sinza huko. Atakutengeneza hiyo sura mpaka ukijitazama kwenye kioo we mwenyewe utajisahau, maana hiyo ngozi itakuwa nyororo kama ya kitoto kichanga vile. Hiyo saluni ni ya shoga yangu, iko huko Sinza. Umenisikia hivyo eh?
Aha, asante sana shoga yangu, yaani nitafurahi sana.
Haya basi, ngoja nikufundishe tena shoga yangu jinsi ya kujiposti picha yako huko Facebook mpaka uelewe leo. Halafu shoga yangu, ukishaielewa vizuri Facebook, tutahamia huko WhatsApp na baada ya hapo tutaenda Instagram, sawa eh?
Hey, kumbe bado kuna mitandao mingine shoga yangu.
Iko mingi tu shoga yangu, we kaa utulie, nikuonyeshe ulimwengu mzima kupitia hii simu tu.
Shenzi kabisa. Kumbe ndio maana huyu cha upepo alikuwa analia anataka simu yake. Kumbe haya masimu ya madobola dobola haya kwa vidole ndiyo yana mautamu namna hii. Vanila mpenzi wangu, tulale tu, hakuna hata haja ya kwenda kupika saizi. Huyu mama ametuuzi sana leo, acha tu tulale na njaa. Halafu kuna jambo moja nilikuwa nataka nikwambie. Mwache tu mama aichukue hiyo simu yako, wala usimuulize kitu, na mimi nitajikamua nikununulie simu nyingine, mchumba wangu. Ningekuwa nina simu ya smartphone ningekupa mchumba wangu uendelee kutumia, lakini ndio hivyo tena, kama ujuavyo, hata mimi natumia kisimu cha button tu. Ila na wewe bwana, uzembe wako, kwa nini haukutaka kuweka password? Yule angeshindwa kuitumia hiyo simu yako kama ungekuwa umeweka password. Hana ujanja wa kwenda kuiflash yule kwa mafundi simu.
Ni kweli, lakini mimi na wewe tunaaminiana. Sasa mapassword ya nini bwana?
Ah, mapassword yanasaidia kwa watu wezi kama mkwe wako huyo.
Ah, sawa mpenzi, lakini siku nyingine nitafanya hivyo ulivyoniambia. Ila usijali mchumba wangu, acha tu nitatumia kile kisimu changu kidogo, wala hata usiumize kichwa kusema eti uanze kuumiza kichwa kutafuta hela ya kuninunulia smartphone nyingine. Amna Bernard, mimi nakupenda wewe, nakupenda wewe ulivyo tu, na wala sijakupenda eti kisa ulininunulia simu ya smartphone, wala.
Hata mimi nalielewa hilo mpenzi wangu Vanila, kuwa unanipenda kutokea moyoni, ila ni hichi kidudu mtu kilichoingia katikati ya penzi letu ndo kinachotaka kuliharibu na kulivuruga penzi letu.
Ah, basi tulale tu bwana mpaka asubuhi, tutajua huko huko kesho.